Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alwahid alqahhar, alazim aljabbar, alkarim alghaffar, العالم في ضمائر وخفي الأسرار، يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. خلق الخلق بقدرته ودبر الأشياء بحكمته. أحمده سبحانه وتعالى آناء الليل وأطراف النهار، وأتوب إليه قبل انقضاء الأعمار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد القهار. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين ما أظلم الليل وأضاء النهار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Watukufu wa Islam, Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha na kumtii Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala. Jueni enyi Waislamu kwamba mambo yalivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala amefungamanisha kufaulu katika maisha haya ya dunia na maisha ya akhera yenye mwanzo yasiyokuwa na mwisho. Allah Subhanahu wa Ta'ala amefungamanisha kufaulu huko katika uchamungu. Kila mmoja kwa nafasi yake na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye hima na bidii ya juu katika kuhakikisha maneno yake, matendo yake yanamfikisha katika uchamungu na kuishi katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, likiwa hilo ndiyo lengo kubwa la kuumbwa kwetu. Katika mafundisho mazuri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yako maneno Bwana Mtume anasema, aktharu khataya ibni adama fi lisanihi, makosa mengi ya mwanadamu yanatokana na ulimi wake. Wanazuoni wakataja takribani makosa 8 ambayo hayo ni katika makosa yanayotokana na ndimi zetu. Hivyo hakuna budi kila mmoja katika sisi kuchukua juhudi za makusudi katika kuhakikisha kwamba ulimi wake, kwa maana maneno yake anayoyasema na dhana zake anazozidhania juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na juu ya viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi vyote hivyo vimfikishe katika lengo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kwa ucha Mungu huo akapate saada mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu anatakiwa aishi katika kulinda na kuchunga maneno yake tangu kupambaukiwa kwa asubuhi mpaka anapokwenda kulala. Muislamu anatakiwa aishi katika kuzungumza maneno yaliyokuwa sawa, lakini pia kusikiliza maneno yaliyokuwa sawa ambayo hayo yatampelekea yeye kupata kheri, na iwe kwa kusikiliza huko na kwa kusema huko anaishi na kuendelea kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atapata thawabu kwa kitendo hicho. Yako maneno mengi ambayo tunayasikia na yakatuvutia kwa namna ambavyo yanatuvutia. Tunasikia maneno ya watu wengi maarufu na wasiokuwa maarufu, maneno ya wanasiasa na wasiokuwa wanasiasa, mpaka ikafikia hatua kwa ule uzuri wa maneno yao na ushawishi wa maneno yao, maneno yale yakatupelekea sisi ndani ya mioyo yetu athari kubwa, mpaka mtu akapiga hatua bila kulazimishwa kwenda kumchagua kiongozi huyo kwa sababu ya athari ya yale maneno ambayo yametupwa katika moyo wake. Je, kwa mujibu wa dini yetu ya Uislamu, hayo ndiyo maneno mazuri ambayo tunapaswa kuyasikiliza au tunapaswa kuyasema katika maisha yetu? Alkalimu tayyib ndiyo anwani ya khutba ya leo, neno zuri. Kwa mujibu wa dini ya Uislamu, ni lipi neno zuri ambalo hilo litahesabika kuwa ni neno zuri? Yule msemaji wa neno hilo au msikilizaji wa neno hilo litampatia faida na atahesabika kwamba anaishi katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maneno hayo au neno hilo likampa thawabu ambazo itakuwa ni sababu ya yeye kuokoka na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mujibu wa dini ya Uislamu, wanazuoni wanatugawanyia mafungu ya maneno katika makundi matatu.
Al-awwal, kundi la kwanza katika maneno yaliyokuwa mazuri kwa mujibu wa dini ya Uislamu, adhikru waduau wa qira'atul Qur'an. Hili ndiyo fungu la kwanza katika maneno mazuri ambayo Muislamu anatakiwa aishi kuyasema maneno hayo na aishi kuyasikiliza maneno hayo. Kwanza ni dhikr, ule utaje wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni katika jumla ya maneno yaliyokuwa mazuri. Kule mtu kuishi katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuishi katika kutaja yale ambayo yatampelekea yeye kupata thawabu, mtu huyu atahesabika ni katika jumla ya ambao wanasema maneno mazuri au wakasikiliza maneno yaliyokuwa mazuri tena ya sawa. Na iko faida kubwa katika kila ambalo linakuwa na maslahi kwetu sisi, faida hiyo huwa ikarejea kwetu, lakini pia faida hiyo itatufaa hapa duniani na kesho akhera. Kwa nini dhikri ikawa ni jumla ya maneno ambayo ni mazuri, mwanadamu akatakiwa kuyasikiliza maneno hayo au kuishi katika dhikrullah? Iko hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Abdullah ibn Umar. Hadithi imepokelewa na Ibn Abi Dunya, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, inna likulli shay'in siqala wa inna siqalata alqulub dhikrullah wa ma min shay'in anja min adhabillah min dhikrillah. Kila kitu kina namna ambavyo kitakapokuwa kimechafuka, kimeingia dosari, kimeingia doa, kitu hiko kina namna ya kufanya mpaka kikasafishika. Chombo kikichafuka huwa tukaviosha, tukavisuuza, vikawa safi na tukaendelea kuvitumia tena. Hali kadhalika viatu pengine vikichafuka, vikiharibika, kuna namna ambayo mtu atafanya ili kuendelea kuvitumia tena, kuvipiga polishi, kiwi na kila ambacho kitafanyika kwa ajili ya maslahi ya kuendelea kutumia tena. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, hakika kitakasho cha moyo wa mwanadamu ni dhikrullah, ni kule kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeyote ambaye yeye ana akili zilizosalimika na ana akili timamu hawezi akalikimbia fungu hili la kwanza kwamba ni katika jumla ya maneno yaliyokuwa mazuri, dhikru wa duau wa qira'atul Qur'an. Ndani ya msikiti wetu huu viongozi kwa hima kubwa na juhudi wakatuwekea dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo hiyo huwa ikafanyika kila siku ya Alhamis baada al-maghrib. Ni jumla katika dhikri ambayo maslahi ya kile kinachofanyika yanakwenda kutengeneza mioyo yetu sisi, lakini watu ambao wenye akili timamu hawakimbii vitu hivi. Jipime na ujiangalie, je, unazo akili timamu kwa kukimbia dhikri? Tumewekewa darasa ya Qur'ani ndani ya msikiti huu. Je, akili ziko timamu kwa kulikimbia darasa la Qur'ani? Kwa sababu ya maslahi ya kidunia, kwa sababu ya mapenzi ya mpira yaliyojaa ndani ya mioyo yetu? Je, huko ndiyo kusalimika kwa akili zetu? Watu wenye akili timamu wakajiuliza maswali haya, kisha wakapata majibu na kuja na tiba sahihi ya namna ya kufanya kwa ajili ya kujiokoa katika hili. Hilo ni fungu katika mafungu ya maneno yaliyokuwa mazuri. Jiulize, je, wewe ni katika wale ambao wanasema maneno mazuri ambayo ni dhikr, ni dua, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kusoma Qur'ani, kuhudhuria darasa za Qur'ani? Anatajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinasomwa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu eti Muislamu Anakimbia kikazi hiki, anakwenda katika mikusanyiko mingine ambayo ndani ya mikusanyiko hiyo hakuna chochote kinachoingia katika moyo wake isipokuwa ni kuua moyo wake na kumweka mbali na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni fungu la kwanza katika jumla ya maneno yaliyokuwa mazuri. Fungu la pili, kalamu nabii sallallahu alayhi wasallam wa kullu kalamin tadhammana ad-da'watu ila Allah azza wa jalla akana dhalika alqawl qur'anan au haditha. Ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kila maneno ambayo yamekusudia maneno hayo kuwaita watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yawe maneno hayo ni Qur'ani au ni hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kuyasema hayo au kuyasikiliza hayo anaingia katika jumla ya wale ambao wanasema na kusikiliza maneno yaliyokuwa mazuri. Kalamu nabii wa kullu kalamin tadhammana ad-da'wata ila Allah akana dhalika alqaul Qur'anan au haditha. Ni mamoja yalikuwa maneno hayo ni Qur'ani au ni hadithi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasifia watu hawa, waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ni nani mwenye maneno mazuri? Utamfananisha na nani katika uzuri wa maneno? Yule ambaye umri wake wote, maisha yake yote ameyatumia katika kuwaita watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo anahesabika ni katika jumla ya wale ambao wanaishi katika kuyasema maneno yaliyokuwa mazuri. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwa dhati kubwa tukadai kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, ni kweli? Kama kweli tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutatakiwa tuishi katika yale ambayo yeye Mtume Muhammad ametufundisha maneno hayo tuishi nayo, na hapo tutaingia katika kundi la wale ambao wanasema maneno yaliyokuwa mazuri na kusikiliza maneno yaliyokuwa mazuri. Mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni daraja ya tano katika zile daraja 10 za twaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wametuwekea daraja 10 ambazo hizo mtu anapita katika daraja hizo katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka kufikia katika kile kilele cha uchamungu. Daraja ya tano katika zile utaikuta ni mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya moyo wako. Kipo kisa ambacho amekitaja al-Imam Ibn Jauz cha ngamia na panya. Panya huyu panya ambaye tunamjua alikutana na ngamia, ngamia jike, panya alikuwa ni dume. Akamsemesha maneno, akamueleza maneno ya kumtaka, lakini mahusiano haya ni ya panya na ngamia. Kwa uzuri wa yale maneno, yule ngamia akamkubalia panya. Panya akashika kamba ya ngamia, anamburuza, anampeleka kwake nyumbani. Huyu tayari sasa ni mpenzi wangu na kwenda nyumbani kwangu. Nyumba ya panya tunaifahamu ni ndogo kwa umbile lake. Baada ya kufika pale katika ile nyumba, anatakiwa aingie sasa na yule ambaye anadai kwamba ni mpenzi wake. Ngamia kasubiri, kasubiri, panya yule aingia, anatoka. Atatumia muda gani kufukua katika shimo lile ili aweze kupata umbo kubwa, nyumba kubwa ambayo ataingia yule mpenzi wake ngamia? Ilishindikana. Yule ngamia akamwambia maneno, e bwana, tafuta mpenzi ambaye ataendana na nyumba yako, au tafuta nyumba ambayo itaendana na mpenzi wako. Mfano huu ameuleta al-Imam Sisi ambao tunadai ni vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, hivi sasa atakavyokuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba yako, kunavyovaliwa, kunavyoliwa, maneno yanayozungumzwa, umedai kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, atakapokuja huyu mpenzi wetu ndani ya majumba yetu, ataweza kukaa katika majumba yetu tunavyozungumza, tunavyotenda, tunavyokula, mpaka tunakwenda kulala? Huyu ambaye tunadai kwamba twampenda, yeye anaweza akaishi katika nyumba hiyo na akafurahia maisha hayo? Thauban, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye alikuwa maradhi yakimsumbua, lakini si maradhi, yalikuwa ni mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya moyo wake, mpaka ikafikia kukonda, dhuful hali. Mtume hamuoni, anamuuliza Thaubani uko wapi? Asema Mtume anaumwa. Akikutana naye anamuuliza vipi? Anasema ya Rasulallah, leo duniani tuko wote pamoja, lakini nimekumbuka mbali akhera. Wewe daraja yako ni ya juu ya mitume, pengine sitakuwa katika daraja wewe utakayokuwa. Nitakuwa na raha gani mimi nikiwa katika pepo ambayo wewe mtume haupo ndani yake? Ni mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Athalith, fungu la tatu katika mafungu ya maneno mazuri, dhalika alkalamu alladhi yastatibu samiu wa yatibu khatiruhu, ni yale maneno ambayo mtu atakapoyasema maneno hayo yanamfurahisha yule ambaye atayasikiliza maneno hayo. Yani yule atakayekuwa anakusikiliza maneno hayo yatamfurahisha katika moyo wake. Na hapa hatutumii uongo katika kuwafurahisha watu kwa namna yoyote, ni haramu. Yani utumie uongo ukawakusanya watu ukawadanganya ili kuifurahisha mioyo yao, si katika jumla ya maneno mazuri, maneno yaliyokuwa sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema rahimallahu abdan qala khairan faghanima au sakata an su'in fasalima. Mwenyezi Mungu amemrehemu mja ambaye amesema neno zuri, amesema neno la kheri, akapata faida yeye na akapata faida wale wanaomsikiliza, au akanyamaza kuepukana na kusema neno baya, akasalimika yeye, lakini pia wakasalimika na wale ambao wanamsikiliza. Ni katika jumla ya maneno yaliyokuwa mazuri. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyiba asluha thabitun wa faru'uha fis samaa tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha wa yadhribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Hivi umeona namna alivyopiga mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfano wa neno zuri, kashajaratin tayyiba, ni kama mfano wa mti mzuri. Sote tunatokea katika miji tofauti tofauti, makabila tofauti tofauti, kila mmoja achukulie mfano wa ule mti uliokuwa kwao, ambao huo mti unaheshimiwa sana, mti mzuri ambao wao wanaupatia faida mti huo, kisha mti huo utie katika kichwa chako. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapiga mfano wa neno zuri ni sawasawa na mti mzuri ambao mizizi yake ni imara na matawi yake yamekwenda mpaka mbinguni. Tuuti ukulaha kulla hinin, mti ule ukawa unaleta matunda yake kila mwaka, unatoa matunda kila mwaka, unatoa matunda. Biidhni rabbiha, kwa idhni ya Bwana wake. Wayadhribu Allahu al-amthala linnas, na anapiga mifano Mwenyezi Mungu kwa watu, la'allahum yatadhakkarun, pengine wao kwa mifano hiyo wakakumbuka na kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalimatan tayyiba, neno zuri. Katika kulifasiri neno zuri, wanazuoni wamelifasiri, wako waliosema kwamba neno zuri ni al-Islam, yani ni ule Uislamu. Al-Imam Baghawi Katika Maalimul Tanzil, neno zuri kwake ni kalimatu la ilaha illa Allah, ndiyo jumla ya neno zuri. Lakini wako waliosema kwamba neno zuri hapa ni baqiyatu salihat, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema arba min atyabil kalam, mambo manne ni katika jumla ya maneno mazuri. Wa hunna min alquran, na yote hayo ni kutoka katika Qur'ani. La yadhuruka bi ayyihinna bada'ta, haikudhuru wewe ni neno gani katika hayo utakaloanza nalo. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Hayo ni katika jumla ya maneno mazuri ambayo mwanadamu anatakiwa aishi katika kuyasema maneno hayo. Iko hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Amri bin Abasa radhiyallahu ta'ala anhu qala ataitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nilimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqultu, nikasema ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, mal islam, ni nini Uislamu? Qala, akasema tibul kalam, ni uzuri wa maneno, maneno mazuri. Yule ambaye atakuwa na maneno mazuri, basi huyo ndio Muislamu wa sawa. Wa it'amu ta'am, na kulisha chakula. Qultu, nikasema mal iman, ni nini iman? Qala as-sabru was-samaha, ni subra na kusamehe. Qala qultu, nikasema ayul islam afdal, ni Uislamu upi uliokuwa bora zaidi? Qala, akasema Mtume, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye wanapata amani Waislamu wengine hawadhuriwi na ulimi wake, wa yadihi, na cheo chake, mali yake, hadhi yake, heshima yake, mamlaka yake. Huo ndio Uislamu uliokuwa bora. Qala qultu ayul imani afdal, ni imani ipi iliyokuwa bora zaidi? Qala khuluqul hasan, ni tabia zilizokuwa nzuri, na huwezi ukaepusha tabia nzuri na maneno yaliyokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao wanasema maneno mazuri, tukapata faida sisi tunaosikiliza, lakini yakamnufaisha na yeye msemaji. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida, wassalatu wassalam ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man wala. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Watukufu wa Islam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha na kumtii Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Na jumla ya kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni kujitahidi mtu Muislamu katika kuchunga adabu ya ulimi wake, kusema maneno yaliyokuwa mazuri ambayo hayo yatakuwa ni faida kwake yeye yatakayomnufaisha hapa duniani, lakini pia yatakuwa ni faida kubwa yatakayomnufaisha akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini maneno mazuri? Tunapata faida gani tutakapoishi katika kuyasema maneno mazuri? Moja katika faida ya maneno mazuri, Alkalimu tayyib yas'adu ila Allahi azza wa jalla khasatan ma'al amali salih. Maneno mazuri yanapanda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa hasa yakawa maneno hayo yanasindikizwa na matendo yaliyokuwa mazuri, kwa sababu ulimi ndiyo msemaji wa kile ambacho kinaishi ndani ya moyo. Ukiona mtu amezungumza neno, isije ikadhanika kwamba hiyo ni bahati mbaya, ndiyo moyo wake ulivyo. Kasema huyo sasa maneno machafu, huo ndiyo moyo wake ulivyo, umeshachafuka. Moyo ukishachafuka, ulimi unatoa kile ambacho kiko ndani ya moyo. Lakini katika faida ya maneno mazuri, lilkalimi tayyib ajru sadaqa, kwa ajili ya neno zuri mtu anapata malipo ya kama mtu aliyetoa sadaka. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, alkalimatu tayyiba as-sadaqa, neno zuri, mtu kusema neno zuri kumwambia mwenzake, atahesabika mtu huyo ni sawa na ambaye ametoa sadaka. Lakini katika faida ya maneno mazuri, yudkhilu sahibahu aljanna wa yuqihi minan nar, inapelekea yule mtu mwenye kuyasema yale maneno mazuri kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kukingwa na adhabu ya moto. Lakini maneno mazuri ni shatrul Islam, ni sehemu katika Uislamu, yani hauwezi ukauepusha Uislamu na maneno mazuri. Liman taba kalamuhu ghurafun makhsusan fil janna yura dhahiruha min batiniha, yule ambaye amekuwa na maneno mazuri wanayo majumba maalum katika akhera. Sifa ya majumba hayo, ukiwa ndani unaona vya nje kama upo nje, na ukiwa nje unaona ya ndani kama vile upo ndani. Haya Mwenyezi Mungu amemwandalia yule ambaye ulimi wake, masikio yake yameishi katika kusikiliza maneno mazuri na kusema maneno yaliyokuwa mazuri. Alkalimu tayyib yuzilu aladawati baina nnas, faida ya maneno mazuri huwa ikaondosha ule uadui na chuki iliyokuwepo baina ya watu. Wapo watu humu, kuna mtu yeye hataki kukiri kosa lake, lakini kuna mwingine hataki kusamehe. Tunaishi katika maisha hayo. Yuko ambaye hataki kukiri kosa lake kwamba hapa nimeteleza, nimefanya kosa, lakini yuko ambaye yeye hataki kusamehe. Maneno mazuri, kuambiana yale maneno mazuri ni sababu ya kuondosha uadui uliokuwepo baina ya watu. Alkalimu tayyibu fihi adaa lihaqqi almajalis, maneno mazuri ndani yake kuna kule kuchunga haki ya vikao vyetu. Katika hivi vikazi tunavyokaa, katika hivi vijiwe vyetu wenyewe tunaita vijiwe tunavyokaa, mmoja katika haki ya kuchunga katika hayo makazi ni kusemezana maneno yaliyokuwa mazuri. Kijiwe hiko kitakuwa na baraka, kikazi hiko kitakuwa na baraka, kama ilivyokuwa ishara ya Bwana Mtume sallam alipoulizwa na swahaba zake, ayu julasaina khair, ni kina nani katika wale ambao tunakaa nao basi ni vizuri tuendelee kukaa nayo. Mtume asema man dhakarakumullahu ru'yatuhu, ni wale ambao kule kuwaona tu kukawakumbusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wazada fi ilmikum mantiqu, maneno yao yakawazidishia ilmu, mkapata ilmu katika maneno yao, vile wakazungumza inaingia athari ya ilmu na kukuzidishia kitu katika akhira yako kwa maneno yao. Wadhakarakum fil akhirati amalu, maneno yao matendo yao yakawakumbusha nyinyi kuitaka akhera kwa haraka sana na kuifanyia pupa katika kuiendelea. Ya ayuhan nas ittaqullaha fima amara wantah amma nahakum anhu wa zajara wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi binafsi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudus wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insi wa qala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'ir rashidin amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar bin Khattab wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidukum wa la dhikrullah akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salah.